Kwa majina naitwa Dora Rajab Kusenge, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Leo napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuisaidia na kuitumikia nchi yetu na kutuletea maendeleo sisi wananchi wa Tanzania. Lakini leo napenda nichukue fursa hii mahususi kumshukuru kwa jambo kubwa alilotufanyia sisi watu wa Kigoma, watu wa Kasulu na watu wa halmashauri ya mji wa Kasulu kwa ujumla. Nimshukuru sana kwa kutuunganisha na umeme wa gridi ya taifa. Sisi toka uhuru wa nchi hii, watu wa Kasulu tulikuwa bado hatujapata kuunganishwa na umeme wa gridi ya taifa. Ndugu zangu wa Kasulu, mtakumbuka miaka kadhaa hapo nyuma, mji wetu wa Kasulu ulikuwa ukifika kila sehemu unasikia mitetemo na mungurumo ya majenereta ya watu binafsi waliochukua jitihada ya kununua majenereta kwa ajili ya kufua umeme ili kuweza kupata nishati hiyo muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kununua majenereta iliwapasa kujiunganisha au kutafuta huduma hiyo kwa wale wenye majenereta ili waweze kupata huduma angalau ya kuwasha taa moja au mbili nyumbani ili pasiwe na kiza. Hata hivyo walipata huduma hiyo kwa gharama kubwa sana. Serikali ilichukua jitihada kwa kupitia shirika la umeme la Tanzania TANESCO, waliweza kununua majenereta na kuweka station mbili, moja ilikuwa Kigoma mjini na nyingine ilikuwa Kasulu. Hata hivyo bado haikutatua tatizo hili la umeme kabisa. Kwa mfano, kwa miaka kadhaa sasa umeme umekuwa ni wa shida Kasulu, umekuwa ukikatika katika na wakati mwingine, nyakati nyingi tumepata umeme wa mgao, na hivyo kupelekea kukwama au kuzorotesha shughuli nyingi za kiuchumi na shughuli nyingi za kijamii. Hivyo kwa kuwashwa umeme wa gridi ya taifa hapa Kasulu, kwanza natusaidia kusave takriban zaidi ya bilioni 22 ambazo zilikuwa zikitumika kuendesha majenereta haya kwa wilaya ya Kasulu pamoja na wilaya ya Kibondo. Hii maana yake nini? Bilioni 22 ambayo imekuwa saved kutokana na kuunganisha mji wetu na umeme wa gridi ya taifa inaweza ikatumika kwenye shughuli nyingi za maendeleo. Kwa mfano, tukichukua bilioni 22.4 tukiamua kujenga let's say shule za bweni, tuna uwezo wa kujenga shule za bweni zaidi ya 22 na watoto wetu wasichana na wavulana wakapata elimu iliyo bora kabisa. Lakini bilioni 22.4 ina uwezo wa kujenga takriban zaidi ya kilomita 15 za barabara za lami. Bilioni 22.4 ina uwezo wa kujenga vituo vya afya vinavyojengwa kwa shilingi milioni 500 500 zaidi ya vituo vya afya 42 vinaweza kujenga na kukamilika na watu wetu wakapata huduma ya afya. Bilioni 22.4 ina uwezo wa kujenga, tukisema madarasa ndio sio ya kuhesabu, kwa sababu kwa bilioni 1.140 kwa mwaka wa fedha uliopita tuliopatiwa sisi watu wa halmashauri ya mji wa Kasulu tuliweza kujenga madarasa 57. Sasa kama bilioni 1 na milioni 140 yaliweza kujenga madarasa 57, je, bilioni 22.4 inaweza kujenga madarasa mangapi? Unaweza ukaona idadi ya madarasa ambayo yanaweza yakajengwa kwa pesa hiyo. Lakini tukiachana na kusevu hii pesa, nini maana ya kuunganishwa na umeme wa gridi ya taifa kwa Kasulu, hususan kwa jambo la kiuchumi? Maana yake moja, sisi tulikuwa tunapata changamoto kubwa kwa wawekezaji. Sisi halmashauri yetu ilichukua hatua kutafuta wawekezaji na tumepata wawekezaji katika sekta ya viwanda. Nimepata mwekezaji mkubwa kutoka Burundi ambaye yuko tayari kuwekeza kwenye kiwanda cha saruji hapa Kasulu. Na sisi Kasulu tuna potential kubwa kwenye uwekezaji wa saruji. Kwa nini? Kwa sababu tuna deposit kubwa ya gypsum ambayo inaweza kusaidia kujenga kutengeneza saruji, kuproduce saruji, lakini pia kutengeneza chokaa. Sasa swali kubwa ambalo nimekuwa nikiulizwa na wale wawekezaji wakati tunaendelea na mchakato wetu na mazungumzo yetu imekuwa ni namna gani wanaweza kupata umeme wa uhakika kwa ajili ya uzalishaji kwenye kiwanda chao. Kwa maana hiyo, kwa kujua umeme huu, maana yake sasa swali hilo limeshapata majawabu. Lakini sisi kama halmashauri tulichukua jitihada kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ni kwamba tuhakikishe katika mkoa wa Kigoma zao letu la mkakati ni chikichi. Na sisi halmashauri ya mji wa Kasulu, halmashauri yetu iliundwa kwa purpose ya kuhakikisha tunakuleta chachu kwenye biashara pamoja na viwanda. Kwa sisi kazi yetu kubwa ni kuchochea biashara na viwanda katika mkoa wa Kigoma.
Sasa ningewezaje kuchochea viwanda na uwekezaji kwenye viwanda na biashara bila kuwa na umeme wa uhakika? Kweli ilikuwa ni changamoto. Tulichukua jitihada, tumetafuta wawekezaji na sasa tuko kwenye mazungumzo na wawekezaji juu ya kuanzisha kiwanda cha kati na pamoja na viwanda vidogo kwa ajili ya kuchakata chikichi na kutengeneza mafuta ya mawese kwa maana ya palm oil production. Sasa tunachokifanya hapa, moja, tunataka tufike kwenye level ya kuanzia ni level ya kufanya semi refinery, kwa sababu wananchi wetu wengi wanatengeneza mafuta ya mawese kwa njia ya kienyeji. Namna pekee ya kuwasaidia ni kutafuta sehemu ambayo wanaweza wakapeleka mafuta yao wakapata soko, yakawa refined, hata kama yakawa ni semi refined, alafu yale semi refined oil ikaenda kuuzwa kwa viwanda vikubwa ambavyo vinatengeneza mafuta ya kupikia. Lakini baadaye target yetu ni kufika kwenye full refinery, tuweze kufanya full refinery ya mafuta yetu ya mawese ili tuweze kuingia moja kwa moja kwenye soko la kitaifa na soko la kimataifa. Na uzuri kwa sisi Kigoma na Kasulu tumezungukwa na masoko ya nchi karibia nne ambazo ni nchi kubwa. Mfano soko kubwa la DRC Congo. Tunalitarget soko hili kwenda kuuza mawese, lakini kuuza nafaka na bidhaa nyingine. Lakini soko la pili, soko la nchi ya Burundi. Tunalitarget soko hili kuuza bidhaa zetu mbalimbali ambazo tunazalisha katika halmashauri ya mji wetu. Lakini kuna soko la Rwanda ambalo ni nchi ambayo iko jirani na eneo letu. Na katika jambo ambalo lilikuwa linatupa shida na changamoto kubwa katika kuenenda katika swala letu la viwanda ni swala la umeme wa uhakika. Juzi tumewasha mashine za kiwanda cha samani ambazo kiwanda kile tulitoa takriban milioni 125 kwa kikundi cha vijana cha Iposa kwa ajili ya kutengeneza kiwanda cha samani, kiwanda ambacho kitatengeneza furniture ambazo zina ubora wa kimataifa kama zile tunazozipata kwenye maeneo mengine maduka makubwa ya furniture. Kiwanda kile tumewekeza hela, tumenunua mashine kutoka Australia na Uingereza, tayari tumeshazifunga, zimeanza kuanza kufanya kazi. Changamoto na yenyewe imekuwa ni namna gani tutaweza kuendesha kiwanda hichi sustainably kwa kupata umeme wa uhakika. Kwa ujio wa umeme wa uhakika unaenda kuchochea uwekezaji katika halmashauri yetu na katika mkoa wetu na wilaya yetu. Ujio wa umeme wa uhakika unaenda kuchochea uchumi, ukuaji wa uchumi kwa watu wetu na kipato cha mtu mmoja mmoja. Viwanda vikija, wawekezaji wakija, kama tunavyoendelea jitihada kuwatafuta, na nimeshasema nimeshapata wawekezaji kadhaa, mfano huyu wa Burundi, kuna mwingine pia kutoka Burundi mwenye kiwanda cha Primus kile bia anataka kuja kuwekeza pia Kasulu, lakini wako wanataka kuja kutengeneza kiwanda cha tomato paste. Sisi kama halmashauri tumechukua jitihada za kutenga maeneo ya viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa, na tumesema mwekezaji yote atakayekuja kuwekeza tutampatia kama incentive eneo bure la kuweza kufanya uwekezaji, ili mradi tu ahakikishe anafanya uwekezaji wa kwenye viwanda vikubwa, vya kati na viwanda vidogo vidogo. Swali lilikuwa kubwa ni je, tunawezaje kupata umeme wa uhakika? Kwa swali hili limepata majawabu. Tunashukuru sana nchi yetu, tunashukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupatia jawabu kwenye swala zima la nishati ya umeme, na tumshukuru na kumpongeza sana Waziri January Makamba, Mheshimiwa January Makamba, kwa kweli kwa kupambana kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha watu wa Kasulu na watu wa Kigoma tunapata nishati ya umeme wa uhakika. Na nimhakikishie akija baada ya mwaka mmoja Kasulu na Kigoma hataikuta kama ambavyo sasa ilivyo baada ya kupokea umeme. Na hakika vitu vingi vitabadilika, uwekezaji mkubwa utakuja Kigoma kwa sababu tuna potential nyingi. Tuna potential ya kuwekeza kwenye palm oil production, tuna potential ya kuwekeza kwenye saruji kwa sababu tuna gypsum deposit nyingi, tuna potential ya kuwekeza kwenye viwanda vya sukari, tuna miwa mingi sana inatokea Kasulu, na tayari wenzetu wa Kasulu vijijini wamepata mradi mmoja mkubwa wa kiwanda cha sukari kinaitwa Kigoma Sugar. Lakini pia tuna potential ya kuwekeza kwenye viwanda vya nafaka, na wenzetu wa Kongo wanakuja sana Kasulu kwa ajili ya kufuata nafaka. Na tusingependa kuuza nafaka ghafi, tungependa kuuza nafaka ambayo iko well processed ili tuweze kuongeza thamani na tuweze kupata pesa nyingi. Lakini pia tutapata pesa nyingi za kigeni kutokana na kuexport bidhaa tunazotengeneza Kasulu na Kigoma, kwa pia kuongeza pato la taifa na sisi pia kupata nafasi ya kuchangia katika pato la taifa na maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa Kiha tunasema ulakoze chane Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ulakoze chane Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.